Ni unaweza ukawaita kama wajenzi huru, yaani watu ambao wamekuja kwa ajili ya kuiteketeza dunia na kukaa duniani kwa ajili ya maisha yao. Unaweza ukadhani Freemason ni watu ambao ni tishio, lakini Freemason ni watu ambao wanamiliki dunia. Wanakwambia robo tatu ya dunia inamilikiwa na Illuminati, yani inamaanisha Freemason ambao wao ndo wajezi huru. Na katika engo hiyo, yani wanamiliki mastaa mbalimbali waliopo duniani. Wachungaji na mashehe ni sehemu ambayo imekuwa kama Freemason kwao ndo sehemu ya kupatia nyota na utajiri. Na kukumbusha, kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment, kushare ili kupata notification soon habari yetu itakapokuwa hewani. Aliko mbele yako ni mfanyakazi wa ndani wa nyumba ya Pastor Ezekiel Odero na Pastor Sarah. Anaenda kutoa muujiza siku ambayo alienda kanisani na moja kwa moja kuunganishwa katika chama naye cha Freemason. Mateso ambayo ameyapitia kwa Pastor Ezekiel Odero ni ya kikatili sana, unyama, ufuska na ushirikina ambao ulikuwa unafanyika ndani ya chumba cha Odero, leo ataenda kusimulia live. Pole sana kwa mkasa na mambo ambayo yamekukuta.
Asante sana.
Ulivyofika siku ya kwanza kanisani kutoa ushuhuda, umetuambia ndo siku ambayo ulikutana na Pastor Ezekiel Odero. Ulijisikiaje pale kwanza alipokugusa kwenye paji la uso?
Haki ukweli alivyonigusa tu kwenye paji la uso, kwa sababu nilikuwa nina homa, mwili wangu ukawa umeingiwa kama vile na kitu kwenye mwili wangu. Hapo hapo tu nikawa nimepona. Yaani kama vile niseme sijui nilidondoka, maana mimi nimekuja kuja kupata tu fahamu baadaye, sipo kanisani pale. Siko pale mbele. Kwa hiyo niko huko nje kwenye mahema huko naendelea kupata huduma.
Ndio. Ulijikuta upo kwenye mahema, labda watu waliokuokota kwenye hayo mahema, ni kitu gani ambacho ulikisikia pale baada ya kushikwa? Kwa maana wanadai yeye anatumia dawa za kishirikina ambazo ndio huwa zinasababisha watu waweze kuzimia.
Yaani mimi alivyonigusa tu pale kwenye paji, nikawa nimeona kama giza hivi.
Na giza nene.
Giza, na baada ya hapo nikawa tena yani sijui seme sijui nilizimia, sijui hata nilipoteza fahamu, hata sielewi kwa sababu nilikuja kujikuta tu nipo kwenye mahema huko.
Na kwenye mahema watu ambao walikuwa wamekuzunguka kwa muda ule ulivyozinduka, ni walikuwa watu wa kiume au walikuwa watu gani?
Kwa ule muda walikuwa watu ambao wa jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume.
Ndio.
Walikuwa wanaendelea kunifanyia maombi. Nilivyozinduka nikasema mbona nilikuwa kanisani? Akasema umedondoka ndio maana tumekuleta huku na bado tunaendelea kufanyia huduma. Nikaambia kwani kimetokea nini? Wakasema tu ulidondoka. Saizi unajisikiaje? Nikaambia saizi najisikia nafuu. Akasema basi kama unajisikia nafuu nyanyuka. Nikanyanyuka kweli, akaniambia inabidi unywe haya maji.
Hayo maji ndo maji ambayo tunasikia watu huwa wanachanganya na maji ya maiti. Je, ni kweli au wewe ulihisi tu kunywa na ulihisi kiu au nini?
Mimi sio kama nilihisi kiu, inabidi pale ukishamaliza kuombewa unakunywa maji, au muda mwingine kabla ya kuombewa mnamwagiwa yale maji. Wanasema ni maji ya upako.
Ah, maji ya upako. Na kwa nini yale maji kila akinyunyiza watu huwa wanadondoka? Kwa nini?
Kwa sababu yale maji sio mazuri.
Yana kitu gani labda?
Yale maji baadaye huko baada ya kuja kujua yale maji ni maji ya wanayooshea nani maiti.
Maiti.
Ndio hayo maji hayo ya upako wanayoyatumia.
Na ni kweli kwamba lile vazi lake pia ni la sanda. Labda tupige story ambapo watu wasijue kwamba lile vazi analovaa jeupe ni sanda.
Ndiyo ni sanda, sio vazi la kawaida. Lile vazi analichovya kwenye damu ndio analivaa.
Odero huyo.
Ndio.
Lakini kwa nini kwa macho ya nje huwa anaonekana ni mtakatifu sana?
Lazima uonekane mtakatifu kwa sababu pale si unakuwa umeshavishwa mwili mwingine na pale anakuwa na roho nyingine. Ila wewe tu hivi unaona kama vile ni binadamu wa kawaida. Ila pale anakuwa sio yeye kwa sababu lile vazi lenyewe analovaa Ile ni sanda. Ndio anakuwa pale ameivaa, alichovya kwenye damu analivaa. Lakini wewe ukiliona hivi unaona tu vazi jeupe.
Kwa nini Freemason wamekuwa wakijikinga kwenye kivuli cha dini na tunaweza kusema kivuli cha dini na sehemu mbalimbali za umaarufu, lakini wao ni Freemason? Kwa nini watu wanaitumia hii njia?
Hiyo njia wanaitumia kwa sababu watu wengi kwa sasa wanataka mafanikio mengi na kwa haraka.
mengi
Yaani mtu yeye ajitume yeye mwenyewe kufanya kazi kwa mikono yake yeye mwenyewe na kwa nguvu zake, anataka tu kupita shortcut. Oh, kama unataka kupita shortcut basi Freemason wapo. Wapo kwa kazi hiyo tu. Wewe ukitaka kupata hela ya haraka, chapu tu unapata.
Kwa hiyo Odero ndio maana amefanikiwa haraka kwa sababu aliamua kujoin moja kwa moja kwenye chama cha Freemason.
Ndiyo.
Siri ndo unaanza kuzitoa hapa. Watu wengi walikuwa hawajui kwamba Odero rasmi ni mwanachama hai na mwanachama huru wa Illuminati. Dada anatupa siri nzito zito sana ambazo wengi tulikuwa hatujui kwamba Odero anakuwa pati ya sehemu ya Illuminati, yani ni Freemason. Ndio, umeshafika hapo, ulisema umegaragara chini, umeinuka. Maneno ya yeye Odero ya kukufariji alisemaje labda?
Baada ya hapo aliniambia tu tayari umeshapona na ushakuwa huru. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe ni mzima. Nikamwambia sawa, asante. Akanipaka mafuta yale ya upako, mafuta yale ya nanili ya upako kwenye paji langu la uso.
Ndio.
Akaniambia haya, nenda.
Amekwambia nenda. Kwa nini waumini wake? Je, tunataka tujue, je, ni kweli au wale watu huwa wanaigiza ambao kuna vilema, kuna viwete, anasema wanafufuka. Je, ni kweli huwa anafanya hivyo au anaigiza tu?
Kiukweli wale watu sio kwamba wanakuwa eti wanaigiza, kwa sababu yule anatumia nguvu za kishirikina.
ya kishirikina.
Wanakuja kweli pale mtu ni mlemavu kabisa, kwa sababu haiwezekani eti mtu akatoka huko Mwanza huko akafika akaenda hadi akafika hadi Kenya pale, alafu kwamba anakuwa ameongea naye njoo ujiigize wewe ni mlemavu. Hapana. Anakuwa kweli ni mlemavu. Anafika pale. Kwa hiyo vile ambavyo anavyomuombea kutokana na nguvu zake ambazo alizokuwa nazo kweli anapona.
Ndio.
Ndio.
Hapana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, like, comment na kushare kupata notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Kama huamini uwepo wa shetani, basi na wewe pia ni shetani. Lakini kama unaamini uwepo wa shetani katika hii dunia, basi jua wewe ni mwana wa Mungu. Dada ametupa kisa na mkasa jinsi gani Odero amekuwa ni sehemu ya majini, yani ya kishirikina, ambapo amefanya vingi vya kishirikina, na dada ametoa muujiza wake hapa ambavyo vitu vingi amevishuhudia kwa Odero, yani nikimaanisha ameshuhudia maovu, ufusika na ushirikina ambao Odero amekuwa akiufanya. Swala la yeye kulala na vikongwe waumini wake Odero limekaaje kaje hivi?
Kulala na vikongwe sijawahi kusikia wala sijawahi kuona, ila mi naona tu analala na vibinti vidogo ambavyo vile labda vigoli, yani vidogo.
Yaani hivyo vidogo ndio Odero analala navyo.
Ndo anavipenda hivyo, kwa sababu vikongwe hapana.
Ila vitoto vibinti hivi ndo miaka 18 hivi ndo vyake sasa.
Ndo vyake, ila sio au hivyo vikongwe hivyo hapana, sio vitu vyake.
Na nyumbani kwake labda uliweza kushuhudia yeye Odero alikuwa na wake wangapi? Yani ana wake wangapi?
Ana mke mmoja tu. Ana wanawake, sema eti ameoa wanawake wengi, hapana, yeye ana mke mmoja tu.
Na ambaye ndo Pastor Sala.
Ndio.
Na labda amebahatika kupata watoto au la, mpaka sasa hajapata watoto?
Ana watoto. Watoto anao.
Okay.
Bwana wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Bado tunapiga story na mwanadada ambaye alikuwa nyumbani kwa Pastor Ezekiel Odero. Mengi ambayo yanasemekana ni mazito na ni ya kutisha. Kwa hiyo tunaweza tukamaliza hivyo kwa sababu sina la ziada mpaka sasa. Chao mpaka wakati mwingine.